Naitwa Dr. Valiet Lupondo, ni daktari bingwa wa mifupa na nafanya kazi katika hospitali ya mifupa Moi. Nimebobea zaidi kwenye ubadilishaji wa viungo na hasa kwenye ubadilishaji wa magoti pamoja na nyonga. Leo hii tutaongelea kuhusu matatizo yanayoweza kupatikana kwenye nyonga pamoja na tiba ambazo zinapatikana katika taasisi yetu ya Moi. Kwanza labda ningeanza kuelezea nyonga ni kitu gani. Nyonga kwa Kiingereza inaitwa ni hip joint. Na hip joint ni joint ambayo inatengenezwa na mifupa miwili ambayo ni mfupa wa kiuno kama mnavyoona, lakini pia na mfupa huu wa paja ambao mwisho wake una shingo alafu pamoja na kichwa ya, na hichi kichwa huwa kimezungukwa na cartilage ambayo ni tishu laini ambayo inazunguka around katika kichwa hichi, na hii inapunguza msuguano wa kichwa pamoja na upande mwingine wa joint ambao ni wa acetabular fossa, ambao ni kama kwa Kiswahili labda tuseme ni kikombe ambacho kiko pembezoni mwa mfupa huu wa kiuno. Kuna kikombe hiki hapa na kikombe hiki hapa ambacho mwisho wake hutengeneza hii joint. Na sehemu zote hizi utakuta zimezungukwa na tissue ambayo tunaita ni cartilage, ambayo ni laini, imetengenezwa na tunaita na collagens ambazo zinapunguza msuguano kati ya nyonga hizi mbili, kati ya nyonga. Kwa hiyo mtu anapo move, pamoja na kwamba ana move, kunakuwa hakuna msuguano wa moja kwa moja wa mfupa na kusababisha mfupa kuharibika, kwa sababu zile cartilage zipo katika sehemu zote mbili zinazokutana kutengeneza hii nyonga. Nyonga, binadamu ana viungo sehemu nyingi. Kuna magoti, kuna ankle joint, lakini kuna joint katika kiuno hichi pia kuna joint huku mbele, kuna joint huku nyuma ambazo zinaunganisha kiuno pamoja na spine. Lakini joint ambayo ni sio rahisi kuchomoka ni hip joint au ni nyonga, kwa sababu kwanza ya jinsi ilivyoumbwa kwamba ina kichwa ambacho ni almost duara tunakiita, lakini pia kina shingo ndefu, na vile vile hii shingo iko kidogo imeenda mbele kidogo, ya, haiko straight kama hivi, isipokuwa imeenda kidogo ili kusaidia katika kuchomoka ndani ya hii socket. Lakini kitu kipili, sifa ya pili ya hii nyonga kuwa stable ni kutokana na hiki kikombe. Hiki kikombe kiko kirefu kidogo, kina chake ni kirefu, kiko deep. Kwa hiyo kina uwezo mkubwa kabisa wa kuicontain hii joint au bila kutoka kwa kirahisi katika kikombe chake. Hiyo ni sifa mojawapo. Lakini sifa ya pili ya nyonga, kwa nini haichomoki kirahisi unless mtu ametumia force kubwa sana au kuna ulemavu fulani, ni kwa vile kuna vitu ambavyo vinashikilia hii joint. Kuna vitu vinaitwa ligaments. Kwa hiyo ukikuta mtu amemwambia amepata sprain au nini, ni ligament zimekatika. Kwa hiyo kuna ligament ambazo zinashika hapa kwa mbele, lakini pia ziko ligament zinashika kwa nyuma, na wakati huo huo pia kuna kitu tunakiita capsule. Capsule ni kama kitambaa ambacho kinajaribu kufunika hizi nyonga mbili, kwa hiyo zinazishikilia vizuri. Kwa hiyo pia hii ni sifa ya pili ambayo inasababisha hizi nyonga zisipate madhara kirahisi, lakini kwa wakati huo huo ziweze kufanya kazi yake inayotakiwa wakati zikiwa ndani zikiwa ndani kwa pamoja.
Kitu kingine ambacho kinasababisha hii nyonga au hii hip joint iwe stable na kutoka ni misuli. Kuna misuli mikubwa sana ambayo inapita mbele ya joint na inapita nyuma ya joint na pembeni, ambayo inasaidia kuongeza stability tunaita kwa Kiingereza au imara, ili kupunguza uwezekano wa hii nyonga kuchomoka, lakini vile vile kutuwezesha sisi kufanya shughuli zetu za kawaida kila siku. Kwa mfano, ukitaka kutembea utakuta unapeleka mguu mbele na nyuma, ya? Kwanza unaweza kufanya hivyo kwa sababu ya ubora na uimara wa joint yenyewe kutokana na hizi containment mbili za nyonga, lakini pili kutokana na ligaments ambazo ziko around, lakini tatu ni kutokana na misuli kuwa imara sana na kusababisha hii nyonga kutotoka na wewe kuweza kutembea bila kupata madhara yoyote, au kukimbia au kucheza mpira au kucheza basketball bila kupata shida yoyote. Kwa hivi ni vitu vya msingi sana vinavyosababisha hii nyonga kuwa imara na kuweza kutusaidia kufanya shughuli zetu za kila siku. Lakini tukumbuke pia kwenye nyonga, ili iweze kufanya kazi vizuri ni lazima kuwe kuna damu inayoenda vizuri kwenye nyonga, na vile vile kuwe kuna mishipa ya fahamu ambayo inaeleza nyonga kumetokea nini. Ukiachana na hayo, kazi kubwa ya nyonga ni kutuwezesha kusapoti mwili. Kwanza ina support viwiliwili vyetu, na vile vile inabeba uzito na kutuweza kufanya sisi tuweze kutembea kama ambavyo tunatembea kila siku, tukienda kazini, tukikimbia, tukifanya mazoezi. Kinachosaidia hasa ni nyonga, ukiachana na vitu vingine ambavyo vinahusika katika ufanyaji kazi wa nyonga. Sasa ni vitu gani ambavyo vinaweza vikaathiri nyonga? Ni vitu vingi sana, lakini vitu vikubwa hasa vinavyotokea na tunavyoviona hapa kwetu hospitali ni matatizo ya kulika. Na mara nyingi kulika kunatokana na maanake ni uchakavu, na uchakavu mwingi unaambatana na umri. Kwa hiyo kuna umri fulani binadamu kama binadamu anaanza kuchakaa, tunaanza kuzeeka, na mara nyingi ni kuanzia miaka 40 hapo vitu vingi vya binadamu vinaanza kubadilika, na hivi vina include au vinaathiri pia mifupa. Kwa hiyo kinachoanza kupata shida ni hii cartilage ambayo tuliongelea kwamba inafunika kichwa, lakini at the same time kuna cartilage au tunaita labrum ambayo inazunguka, na unaweza kuona alama hii humu ndio huwa inakaa hiyo labrum, ili kusudi kusiwe na msuguano mkubwa katika hizi nyonga. Kwa hiyo muda unavyokwenda, ubora wa hizi cartilage unapotea, unapoteza maji, na badala yake utakuta kwamba hizi sasa zinaanza kulika na kuexpose mfupa, na manake kama na huku pia kutakuwa kunatokea hilo hilo, ina maana kwamba sasa mtu ataanza kusikia maumivu anapotembea au anapofanya mazoezi au anapofanya kitu chochote tu ambacho kina involve kuweka uzito kwenye hip joint, then utakuta kwamba unapata matatizo. Kwa mara nyingi inakuwa ni aging process, ni tunaita ni kulika, kwa lugha rahisi tunasema ni kulika kwa joint. Kwa hiyo inatoka ile cartilage yote, kunakuwa na upungufu wa maji humo ndani, na vile vile unakuta mpaka mfupa unaweza ukawa unasagika kabisa, na katika ikifikia stage hiyo basi mfupa unakuwa, I mean joint inakuwa imeharibika kwa kiasi kikubwa. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kutokea ni ajali.
Tumeshaona wakati huu tuna ajali nyingi za barabarani, hasa zile zinazo involve pikipiki, lakini pia magari na ajali zingine za kuanguka kutoka kwenye miti, kwenye minazi. Unakuta haya yote yanaweza yakasababisha, pamoja na kwamba hii joint ni very stable, kukiwa na severe force au energy kubwa ikitumika ku disrupt hizi ligament na muscles, then unaweza hii ikachomoka na ikaenda upande wowote. Inaweza ikachomokea huku, inaweza ikachomokea huku, au inaweza ikachomokea hapa chini. Na hii ina maana kwamba kutakuwa kuna uharibifu mkubwa umetokea wa zile ligaments pamoja na capsule ambayo tuliongelea, pamoja na misuli, hata na mishipa ya damu kuharibika. Na hii inaweza ikatokea yenyewe bila kusababisha kuvunja mfupa. Saa nyingine inabidi kuvunja hizi walls ambazo zinatengenezwa na acetabulum ili iweze kutoka, lakini ikitokea hivyo ina maana kwamba uharibifu unaendelea kuwa ni mkubwa sana. Lakini pili, inaweza ikachomoka hii na bado hapa pakavunjika. Kitu kikubwa kinachotokea ni damu. Damu inayokuja kwenye kichwa inategemea sana mishipa ya damu inayopanda kuja huku juu, na ukikata hivi, ukivunjika katikati hapa, mara nyingi utakuta kwamba damu inayokuja kwenye hichi kichwa inakuwa ni kidogo, na hiyo inasababisha kama tiba haitapatikana mapema ya haya majeraha, inasababisha hichi kichwa kife. Na tunaona haya matatizo sasa hivi kwa vijana wadogo na hasa kwenye wanaopanda pikipiki. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake tutapata wagonjwa wengi baadaye, and especially kama hawajatibiwa mapema, tutapata wagonjwa wengi ambao watakuwa wana matatizo ya nyonga zao, aidha kutokana na kuvunjika hapa katikati au kutokana na kuchomoka bila kuvunjika, lakini utakuta inavunjika hii socket, na hii inaweza ikasababisha kabisa kuharibu kazi ya nyonga. Utakuta mgonjwa huyu anashindwa kutembea, anasikia maumivu, anachechemea, na hii inaweza ikamsababisha mtu kushindwa kufanya kazi zake za kila siku za maisha, na mwisho wake kama hakupata tiba mapema, basi hawa ni wagonjwa ambao wataishia kubadilishwa nyonga.